Msegamo ni washukuru sana. Ni washukuru kwa sababu tunafahamu miongoni mwa mambo yalikuwa ni changamoto kubwa maeneo yetu haya ilikuwa ni changamoto ya nishati ya umeme. Lakini tumeshukuru Mungu kwamba katika zoezi tumelifanya wilaya ya Kisarawe tumekamilisha ujenzi wa umeme katika vijiji vyote. Sasa hivi iliyobakia ni swala kubwa la kupeleka swala zima katika vitongoji ambavyo havijapata umeme. Hili ni jukumu kubwa na imani yetu kubwa ndani ya miaka 5 ijayo kazi kubwa tunaenda kuifanya ni kuhakikisha kupeleka umeme katika vile vitongoji ambavyo bado havijapata umeme. Lakini eneo lingine ni kuhakikisha kwamba sekta ya elimu. Sekta hii ya elimu tumehangaika nayo wilaya ya Kisarawe. Hivi sasa tunajivunia wilaya ya Kisarawe. Tumeimarisha sekondari zetu zote ambazo zilikuwepo mwanzo, kuwekea miundo mbinu na hali kadhalika kujenga sekondari mpya. Katika sekondari zetu ya wilaya ya Kisarawe hakuna hata mmoja ambaye amekosa huduma. Sekondari zote tumeweka madarasa mapya, mabwalo, mabweni, mengine majengo ya utawala. Na imefanisha wilaya ya Kisarawe sasa kutoka shule ni form 5 na form 6 moja ya Minaki, sasa tumefikia shule takriban 6. Hii ni kazi kubwa tulioifanya kwa pamoja, lakini kwa msaada mkubwa wa rais wetu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini eneo lingine kubwa tulilofanya ni kuimarisha sekta yetu ya elimu ya msingi. Katika kata hii yetu ya Maneromango kazi hii tumeifanya. Kwanza kukarabati madarasa, kujenga madarasa mapya. Na bahati nzuri hapa Maneromango tulijenga shule mpya pale Madugike kwa ndugu zenu wa jirani, lakini maeneo mengine yote tuliimarisha miundombinu ikiwemo kijiji chetu cha Msegamo. Mnafahamu shule yetu ilikuwa ni changamoto kubwa ya madarasa. Kazi kubwa ilikuwa inafanyika pale, tunafahamu madarasa yale ya zamani, lakini tumeendelea kujenga madarasa mapya hapa Msegamo na maeneo mengine ya kata hii yetu ya Maneromango. Kwa hiyo sekta ya elimu tumeendelea kuifanyia kazi. Lakini vile vile tumehangaika na sekta ya miundombinu ya barabara. Barabara hii maana yake zile za TANROADS na zile za TARURA. Tulihangaika barabara TANROADS katika ujenzi wa kiwango cha lami, tumekamilisha ujenzi kutoka pale kiwanda cha simenti, leo hii tuko Sungwi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali ujenzi wa barabara wa kilomita 34.5. Tunasubiri sasa usainiwe mkataba na kazi ianze. Ujenzi utaanza pale Sungwi mpaka maeneo ya Msanga Chale. Hii ni kazi kubwa katika upande wa miundombinu. Tumehangaika na barabara za TARURA za ndani na hali kadhalika eneo hili letu ilitokea kwamba hali ilivyokuwa mbaya, mimi mwenyewe nilitoa gharama zangu kuiunganisha barabara hii. Tukatoa pale Mengwa mpaka Maneromango, baadaye tukatoka hapa Kikwete tukapita Kanga hapa Msegamo mpaka Maneromango Kaskazini. Barabara hii tulifungua ili mradi iweze kupitika na vijana wetu wa bodaboda, usafiri mwingine uweze kupata mafanikio katika maeneo haya. Ndugu zangu, naomba niwaambie tumefanya mambo mengi ndani ya miaka 5, lakini kubwa tuna mikakati mikubwa ya kuifanya ndani ya miaka 5 ijayo. Eneo kubwa ukiachia eneo la nishati ya umeme, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahangaika na sekta ya afya. Tumepata mafanikio wilaya ya Kisarawe. Tumejenga zahanati nyingi na vituo vya afya. Leo hii wilaya ya Kisarawe imekuwa ni wilaya mfano yenye vituo vya afya vingi. Tumekamilisha vituo 7 sasa vinatoa huduma ya upasuaji, ukianza Maneromango, Msanga, Chole, Mzenga, pale Masaki tumeimarisha, lakini kule Msimbu eneo la Homboza, sasa Gwata tumejenga. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda katika kituo cha 8 cha Kiluvya na cha 9 tutakamilisha kule maeneo ya Vikumburu. Hivi sasa tumekamilisha baadhi ya vijiji kuhakikisha kila kata zote katika vijiji vyake tunajenga zahanati. Na kazi hii inaendelea. Ndani ya miaka 5 ijayo, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ajenda ya zahanati kwa kampeni yangu ambayo inaitwa kila mtu atibiwe kwao, tuweze kuona tunashirikiana kwa pamoja, lazima tujenge zahanati. Lakini ujenzi huu lazima tushirikiane. Hii kazi hatofanya mbunge peke yake, tutafanya kwa pamoja kushirikiana kwa lengo kubwa ni kwamba ndani ya miaka 5 wananchi tuwe tayari tuhangaike kwa pamoja, tuhakikishe ajenda ya zahanati inakamilika katika wilaya yetu ya Kisarawe. Maeneo mengine ni kuhakikisha tutaimarisha swala zima la uwezeshaji wa jamii kiuchumi. Hili liko maeneo mawili. Jambo la kwanza, tutakuja na mpango wa ujenzi wa viwanda ambao sisi hapa Kisarawe tutataka tuwe wilaya vile vile inayopiga hatua kubwa sana katika ujenzi wa viwanda. Katika hilo tutakuwa tumeanzisha kongani ya viwanda japo moja, lakini kuhakikisha katika maeneo yetu ya vijiji na hasa katika kata zetu tuanze na vile viwanda vidogo sana, vidogo na vya kati, lengo tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo ndani ya miaka 5 tutalifanya kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha tunasonga mbele katika upande wa maendeleo. Binafsi ni waombe, tarehe 29 tuna jambo kubwa sana la kufanya. Jambo hilo ni kuhakikisha Daktari Samia Suluhu Hassan tunampa kura nyingi sana za ndio zisizo na hiana. Lengo ni kwamba afarijike kwamba wana Kisarawe Wamemchagua kwa kura nyingi. Imani yangu kubwa, wanamsegamo na wengine, tutahakikisha hakuna hata kura moja itaopotea kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.